Dozi karimamatia rabakoze kebregadosa vakote.
Damu ya mwana kondoo ifanye upatanisho kwa ajili ya nafsi zetu, ukaondoe kila vazi la uharibifu. Will join this live broadcast, oh Lord. I thank you because you're going to grant us the grace. You're going to show us mercy. Wema wako kadhihirike. Rabako te bregadia rimando jakura bakate skaramashaka. Neno lako linasema, yaingieni malango ya Bwana kwa kushukuru, nywani mwake kwa kusifu. Mshukuruni, lihimidini jina lake, kwa kuwa Bwana ndiye mwema na uaminifu wake ni wa milele na milele, wa vizazi na vizazi. Baba, we thank you for this beautiful morning. I thank you for our family. I thank you for every member who is just following this live broadcast into this early morning. I believe that you're going to touch them in a marvelously, and you're going to visit them in a mighty way. Lord, receive all the glory because you are worthy. Raba ya taramasheke reboko zika bregadia mandora bakate remando jeroko ta brigada bakazakatarabaya. Shukuru Mungu sasa, wewe uliyepata neema ya kuingia kwenye hii live broadcast. Shukuru Mungu pamoja nami. Thank God, thank God for his mercy. Thank God for his intervention. Ametuamsha salama. Nevertheless, of all the battle was upon us, upon our family. Wengi walitamani kuona hatusimami tena. Wengi walitamani kuona hatunyanyuki tena. But because of his mercy, ametujalia neema, ametujalia kibali, ametuamsha salama. Anaitwa Ebeneza, hata sasa ametusaidia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Rata bakushakarabaya rimamakoze keteremando jakora bregadia reko zakarababasaka mayota mayota ribako teremakoza vrandera brandora mashaka ribako yabaka teremakota rebregadia marondo ramasaka ribabakota ya masaka katika jina la Yesu. It is time to exalt God. It is the time to exalt King of Glory. It is the time to exalt the King of Kings. Mtukuze Mungu kwa maneno ya kinywa chako. As we are proceeding, as we are going deeper in the spirit. Oh, praise the name of our Lord Jesus. Mtukuze Bwana asubuhi ya leo katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Amen. Shalom, shalom. Ninakusalimia kupitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Asante sana kwa engagement, kwa wote ambao mmeweza kujoin live broadcast hii asubuhi ya leo. Niendelee kukwambia tu Mungu ni mwema katika maisha yako, na wewe ni mwaminifu, na wewe ni mwema machoni pake. Tuendelee kuwa waaminifu mbele za Bwana as tunavyoendelea asubuhi ya leo, tukayaone matendo makuu ya Bwana katika mapambazuko ya leo. Shalom, shalom. Karibu tena katika maombi ya dakika 15, dakika 15 za maombi na miujiza kutoka kanisa la Bawoj Ministries, Blood and Water of Jesus. Naitwa Pastor Sitta Richard Majani, na Mungu akutendee mema. Haleluya. Tunaendelea na somo letu la kusaidiwa na Bwana. Tunaendelea na somo letu la asubuhi saa 11 kamili la kusaidiwa na Bwana. Share link na wale wapendao. Mungu akubariki sana Dori Paul na Vera Monene kutoka Saudi Arabia. Najua mnatupata vizuri. Niambie unanipata kutoka wapi, na kama una request ya aina yoyote unataka tuombee leo, nina muda mzuri na niko vizuri, tutaomba. Okay. Tuendelee mbele. Kitabu kile cha Yakobo sura ile ya 5 kuanzia mstari wa kwanza, neno la Bwana linasema, sorry. Ni Yakobo sura ya 5 kuanzia mstari wa 14. Neno la Bwana linasema, mtu wa kwenu amekuwa hawezi, na waite wazee wa kanisa, nao wamwombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana. Na kule kuomba kwa imani kutamwokoa mgonjwa yule, na Bwana atamuinua hata ikiwa amefanya dhambi atasamehewa. Nitarudia, hii ni kitabu cha Yakobo sura ya 5 kuanzia mstari wa 14 mpaka 15. Neno la Bwana linasema, mtu wa kwenu amekuwa hawezi, na awaite wazee wa kanisa, nao wamwombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana. Na kule kuomba kwa imani kutamwokoa mgonjwa yule, na Bwana atamuinua hata akiwa amefanya dhambi, na atasamehewa. Nisikilize mtu wa Mungu, tunapoangalia tunaona msaada wa Bwana kwa mtu ambaye ni mdhaifu, mtu ambaye ni mgonjwa, mtu ambaye afya yake haiko sawa sawa. Lakini kwa msaada huu, kama unakumbuka jana nilikwambia mahali popote palipo na msaada wa Mungu pana mambo matatu. Pana namba 1 restoration, namba 2 intervention, na namba 3 preservation. Maana yake Kuna restoration, maanake kurejeshewa vyote ambavyo umevipoteza vinarudi kwenye cycle yako tena. Lakini intervention maanake ni Mungu kuingilia kati kwenye vita yako. Alafu preservation ni msaada ambao Mungu anauonesha kwa kukutunza mahali palipote palipo na vita, wewe unafichwa na ile vita inakuwa haikufikii. Sasa nisikilize mtu wa Mungu. Jana nilikuonesha restoration, tukaona namna ambavyo Mungu anaweza karestore, kukurejeshea vitu vyako vilivyopotea ikiwepo afya pamoja na marafiki. Leo tuko kwenye kitu kinaitwa intervention. Intervention ni Mungu pale anapoamua kuingilia vita yako. Nikisema kuingilia vita yako, maana yake ni kwamba either wewe umechokoza hiyo vita au haukuwa kwenye position ya kusaidiwa na Mungu kabisa. Ukiona mahali popote unaambiwa Bwana ameingilia vita yako ama amefanya intervention, maana yake hapo ni mahali ambapo wewe ulikuwa hauna vigezo vya aina yoyote vya kusaidiwa na Mungu. Manake yawezekana ulipata hayo majanga kwa sababu ya dhambi zako, kwa sababu ya uzembe wako, kwa sababu ya kutokutii kwako. Halafu unakuja kuomba, Mungu anaamua kuipigana vita yako. Manake vita ilikuwa haimuhusu Mungu. Kwa sababu vita yoyote ambayo inamhusu Mungu ni ile vita ambayo wewe umeishi maisha matakatifu, umekaa katika uaminifu wa Bwana, umekaa katika utii wa Bwana, halafu Mungu anakuja anakupigania. Ile ni vita ambayo ni ya Bwana. Ndio hapo Mungu anasema vita yetu anapigana Bwana. Lakini once unapoona Mungu anaingilia kati, unasikia intervention, manake ni kwamba ni wewe ulikuwa hauna vigezo vya kusaidiwa, ulikuwa ni mwenye dhambi, ulikuwa hauna utii. Na yawezekana umepata changamoto ya kupotelewa na vitu ama kuharibikiwa ama kupata magonjwa, kupoteza kazi, kupoteza nafasi mbalimbali kwa sababu ya uovu wako mwenyewe. Kwa hiyo wewe ukiangalia, manake unakuwa kwenye mazingira ambayo hauna haki ya kusaidiwa na Bwana. Yaani umepoteza haki ya msingi ya kusaidiwa na Bwana, kwamba kwa namna yoyote lile jambo lilikuwa either likuue ama likufilisi ama upite kwenye changamoto, ulitakiwa kupita kwenye adhabu fulani. Maanake ilikuwa ni kusudi la Mungu wewe kupita kwenye adhabu ya aina fulani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa basi, kwa mantiki hiyo tunaonyeshwa ya kwamba Mungu anaweza akafanya kitu nao. Baba, kwa damu ya Yesu ulisema ya kwamba hautatuacha hatukamilifu wa dahari, na sisi ni watoto ambao mara nyingi tumekuwa tukikukosea. Sisi ni watoto ambao mara nyingi tumekuwa tukikaa mbali na uso wako. Sisi ni watoto ambao mara nyingi tumekuwa tukijitenga na uso wako, tumekuwa tukikutenda dhambi. Nami ninasimama mbele zako e Bwana, sawa sawa na neno lako linasema kuomba kwa bidii kwa kuhani ama kwa mzee wa kanisa kunaweza kukamponya mgonjwa anayepita kwenye changamoto. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninasimama kinyume na kila falme za giza, nasimama kinyume na kila mamlaka za kuzimu, nasimama kinyume na kila roho za uharibifu. Kwa damu ya Yesu, mkono wako kaingilie kati juu ya ile familia. Yawezekana Bwana walifanya uzembe, yawezekana Bwana hawastahili kabisa kuona mkono wako kwa sababu ya dhambi walizozitenda, kwa sababu ya kutokuitii sauti yako, kwa sababu ya kutokukaa uweponi mwako. Baba, ninainua neema yako. Baba, ninainua uweza wako. Baba, ninainua rehema yako. Mungu Elishadai, wewe unayeingiliaga kati juu ya vita ya watoto wako, hata kama walikuwa wamekosea, hata kama walikuwa wametenda dhambi, umesema watasamehewa. Na mimi ninainua rehema yako asubuhi ya leo, katika mapambazuko ya leo. Wapo watu waliopoteza vitu vya msingi, wapo watu waliokata tamaa na wanajua kabisa wamekata tamaa. Lord, I pray in the name of Jesus that you are going to help them. Ribakotabashakaramashekete rebregadia marunda bakoshakarabasaka rebakasakarabaya. Kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Lord, I pray for intervention. Ninaomba neema yako izidi, ninaomba neema yako izidi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Usiwapungukie e Bwana, bali uweza na mkono wako ukawe pamoja nao, ukawe pamoja nao. Wapiganie wanaopita kwenye changamoto, wapiganie wanaopita kwenye roho zozote za kupoteza, wapiganie wale wanaopita kwenye changamoto za kiafya. Baba, kwa damu ya Yesu Kristo, ninawaombea wale wenye changamoto ya matumbo ya uzazi, wale ambao wanapata maumivu wakati wa hedhi, wale ambao wanapata maumivu wakati wa hedhi. Baba, ninawaombea ukawafungue, nawaombea ukawaponye katika jina la Yesu. Yule ambaye anapata miscarriage, ninamwombea ukamfungue. Ninaomba miujiza yako katika alfajiri ya leo katika jina la Yesu. Ninawaleta mikononi mwako wale walio wadhaifu wa afya, wale ambao wanapata vichomi, wale ambao wanapata maradhi kwenye vifua vyao, wale ambao wanapata maumivu ya kichwa kisichopona, wale wanaopata magonjwa ya miguu. Baba, I pray that you are going to touch them in a marvelous way in the name of Jesus.
Visit them, O Lord. Visit them, O Lord. The Spirit of God has to intervene in the name of Jesus. Ribakota bregadia maronda bakosha katarabaya. Ribakota rabakozekete. Ninayaamuru mapambazuko ya asubuhi ya leo. Uso wako Bwana ukaingilie kati. Neema yako Bwana ikaingilie kati. Mkono wako usiopungua kuokoa ukaguse maisha yule kijana, yule ambaye anajiandaa kwa safari leo, yule ambaye anaenda mikoani, yule ambaye anaenda nje ya nchi, yule ambaye anapata safari leo. Baba, I pray that you're going to escort them. You are going to walk with them in the name of Jesus. You are going to lead them forth and you're going to follow them from back in the name of Jesus. Side to side, you're going to surround them and to embrace them with your power, with your glory in the name of Jesus. Nikiondoa roho za ajali, nikiondoa roho za mauti asubuhi ya leo. Wapo ambao walikusudiwa kupotea, wapo waliokuwa wamekusudiwa kuangamiwa kwa sababu ya makosa yao, kwa sababu ya dhambi zao. Shetani alikuwa amepata uhalali, adui alikuwa amepata uhalali, lakini Bwana, ninasimama na kuinua haki yako kwa ajili ya watoto wako, na kuinua haki yako, na wewe ukaingilia kati, Roho Mtakatifu akaintervene katika jina la Yesu. Mahali ambapo they were about to lose the battle, Lord, I pray that you're going to intervene with your power, with your glory and mercy in the name of Jesus Christ, the Son of the living God. Show your sympathy between them in the name of Jesus. Iko familia ambayo wamekusudiwa mauti, nami nabatilisha roho ya mauti, nami na cancel the spirit of death, na cancel roho ya mauti kwa damu ya Yesu, na cancel roho za ajali, na cancel roho za ajali. I cancel in the name of Jesus. Roho ya ajali ninaibatilisha, roho ya vifo vya ghafla kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Wale ambao wana appointment na wakubwa, walikuwa wamepoteza kazi, walikuwa wamepoteza kibali kwa sababu ya uovu wao, Baba, I pray that you're going to intervene katika jina la Yesu. Wale wanaotafuta kazi, wale waliotuma maombi ya kazi na kila mahali wanakokwenda wanakataliwa kwa sababu ya rejection spirit iliyotokana na dhambi, iliyo kutokutii, iliyotokana na kutokuisikia sauti yako. Baba, ninawategemeza asubuhi ya leo, ninawategemeza asubuhi ya leo. Uso wako tembee nao, neema yako ikaingilie kati. Ni watoto wako Bwana, ni watoto wako Bwana. Uliahidi kutokuwaacha, uliahidi kutokuwatupa hata ukamilifu wa dahari. Baba, katika jina Yesu ninakemea wale mashetani, wale majoka wa kuzimu, wale mapepo na miungu, waachie kwa damu ya Yesu. Baba, kaingilia kati kwa yule anayedai na hajalipwa fedha zake, anayedai mafao yake, anayedai mafao yake, anayedai haki zake za mirathi. Baba, ukaingilia kati, haki ya mwenye haki wako ikapatikane. Hata kama kuna mahali hawakutii, adui akapata uhalali juu ya zile mali, adui akapata uhalali juu ya ule uchumi. Baba, I pray that you're going to intervene. I pray that you're going to show them mercy. I pray that you're going to show them mercy. I pray in the name of Jesus. Zile roho za mazuio, the spirit of hindrance in the spirit realm, I command to come out, to get out from that place, to get out from that opportunity in the name of Jesus. Satan, you are powerless. I command you, come out from, in the name of Jesus. Come out from that area in the name of Jesus. Ninawategemeza mikononi mwako kwa moto wa Bwana, kwa nguvu za Mungu aliye hai, katika jina la Yesu. Neema yako ikazidi, uso wako ukazidi, mamlaka za kiungu zikazidi, falme na mamlaka za kiungu zikazidi. Nikiondoa falme za giza, nikiondoa falme za uchawi, nikiondoa kila hila, nikiondoa kila laana, nikiondoa kila mashtaka kwa sababu ya ile dhambi, kwa sababu ya ule uovu, nikifuta laana katika ulimwengu wa roho. Alikuwa amekusudiwa kuwa demoted, alikuwa amekusudiwa kuwa demoted, alikuwa amekusudiwa kufukuzwa kazi, alikuwa amekusudiwa kupoteza kila alichokitarajia. Baba, katika jina la Yesu ninawategemeza. I pray that you're going to intervene in the name of Jesus. Intervene, O Lord. Intervene, O Lord, in the name of Jesus. Show them mercy by the grace of God. Nguvu yako na uweza wako kawe pamoja nao. Asubuhi ya leo ikawa asubuhi njema yenye mapambazuko, neema na rehema kutoka kwako, mfalme wa amani. Ninamtabiria yule aliyelala kitandani akanyanyuke sasa, akapate uzima kwa jina la Yesu. Ninamtabiria yule ambaye amepoteza heshima, heshima ikarudi kwa jina la Yesu. Kaingilia kati Bwana, hata kama ametenda dhambi. I pray that you are going to show her mercy. Ninamwombea yule ambaye ame lose battle kwenye eneo la uchumi. Baba, mpe nguvu. Bring hope to that man, bring hope to that lady in the name of Jesus Christ, the Son of the living God. Yule ambaye amepoteza tumaini kwenye ndoa, yule ambaye amepoteza tumaini kwenye uzao, this morning, oh Lord, ninaomba mapambazuko yako yakadhihirike. Lakini ninawaombea watoto wao katika jina la Yesu Kristo wanaokwenda mashuleni asubuhi ya leo. Baba, neno lako linasema watoto wetu watakuwa vichwa, hawatakuwa mkia, na yule adui azuiaye Fahamu za watoto, na yule adui anayewinda fahamu za watoto wetu, ninamkemea kwa jina la Yesu, ninamkemea kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Mungu akubariki sana wewe ambaye uko unaenda ofisini sasa hivi, na wewe unayejiandaa kwenda ofisini. Mungu akutendee mema asubuhi ya leo, ikawe asubuhi yenye baraka. Na wabariki wote ambao mmeweza kujoin hii live broadcast. Iko namba ya sadaka hapo karibu, unaweza ukatoa sadaka kwa kujiunganisha na madhabahu hii. Nitambue uwepo wa Mark Masai, Neema Marele, Doripo, Staric Music, Elizabeth Muhina, Vane Kerubo na wengine kutoka nchi mbalimbali na mataifa mbalimbali. Mungu awabariki sana, ninyi ni wabaraka, na wale wengine ambao watajoin live broadcast hii baadaye. Tuendelee kualikana na Mungu akutendee mema katika jina la Yesu. Amen.
Yozi karima matia rabakoze kebregadosa vakote.
Damu ya mwana kondoo ifanye upatanisho kwa ajili ya nafsi zetu, ukaondoe kila vazi la uharibifu.